Nataka nikuonyeshe kwamba sisi huko kaskazini na sisi tunataka kucheza hii kitu. Si mnasemaga tu kwenu mnacheza madude haya. Hata kule kwetu pia yapogo.
We. Umevamia mchezo kwa pupa huu. Hata kukaa kwenye hujui.
Kivipi?
Kaa vizuri kenchezo mchezo baba, si karata hizi.
Sasa nimekaa hapa.
Kunja nguu huo.
Mguu. Unacheza mguu, unacheza mkono wewe.
Wewe hapo sasa ndio umekaa barabara. Umekaa kibao bao kabisa.
Ah, kucheza kucheza tu.
Mchezo ya kucheza karata ni kuoana, kuolewa, kuramba kisu. Ndio ulichokizoea wewe.
Unajua nini Masuki? Ah, kwao sio bao tu. Hawa hata kuogelea.
Ndio.
Maji kwenye jagi hata ukimwagia huyu anakufa.
Anasema huyu.
Lakini ukienda Zanzibar ukimsukuma kwenye maji, anakata kibega mimi.
Kikolimbo.
Na kikolimbo.
Kinaitwaje hicho?
Kikolimbo. Rufiji wanaitia sana nani utembo.
Sheikh Masuki, wewe juzi hujaonekana.
Baba. Kweli kweli juzi.
Muda mrefu sana pia unakimbia kimbia hapa. Sasa juzi kuna mgeni alikuja hapa. Anaitwa Mzee Kasusi.
Zubeda.
Sio Zubeda.
Ah, wewe bwana.
Zubeda ndo nani huyo?
Zube.
Anaitwa Zube. Zube.
Ah.
Sheikh Zube bwana akaja bwana. Mwenyeji wake kwa nani huyu? Kuna mtu alikuwa anafahamiana naye hapa.
Kune.
Kune.
Shekwe.
Sasa Kune.
Chaumbea.
Ah, hiyo unajua wewe.
Chaumbea.
Kune akamkaribisha. Bwana mzee karibu. Kilichokusibu? Ah, bwana namtafuta mtu mmoja mie. Anaitwa Masuki. Vipi? Kuna shida? Hataki kusema. Kuna shida? Hamna shida. Nimemta kwake hayupo. Mitaani hatukutani. Nikuja kumjaribu hapa, labda leo naweza nikabahatisha, labda leo hapa hayupo. Nitamsubiri. Mpaka saa ngapi? Mimi nitamsubiri mpaka jioni. Kwani kuna kimekusibu nini ndugu yetu? Nini? Ah, yule bwana tumeona biashara tumefanya bwana. Kuna amana yangu kidogo. Anayo. Amana nini? Ana deni langu. Bei gani mzee? 120,000. Mimi nikauliza, 120,000 kwa muda gani? Miezi mitatu. Ana 120,000 yangu. Leo siondoki mpaka nikutane naye na hiyo amana nikabidhi. Lakini huyu ndo alikuwa na dadisi zaidi. Wewe bwana una madeni ya miezi mitatu hujalipa. Ukija hapa tena mapana. Kunyoni alkasusu ungelipa kwanza kule. Alafu uje kununulia watu alkasusu. Huyo.
Sasa kwa taarifa yako, yule mimi kunidai kwanza hawezi. La kwanza. Lakini la pili, katika kijiwe hichi habari zangu zikija ukiwepo wewe na mzandiki mwenzio kunenepa.
Bwana wewe.
Mwasikia raha basi mkisikia habari za Masuki tu mnazishadidia maana umefurahi nafsi yako.
Nimefurahi nini sasa?
Basi ndio alivyokuja kunitangazia na ndai yule. Mimi andai hela yule kwa taarifa yako.
Ila nakudai nini?
Bidhaa.
Ala. Bidhaa hiyo
Yule msimamizi mgahawa ukweni pale, mgahawa mkwe wake ndo nasimamia yeye.
Mtula siri tena.
Yes, kaja hapa. Yeye kaja na mimi acha niseme.
Wewe umepani kila kitu.
Mie nampitisha samaki kila kukicha pale siku ya kwanza kaniona nimeuza jirani naye kataka. Niletee bwana pweza na ngisi ukipata nikapeleka. Wakubwa kama tembo. Si umeelewa baba? Siku hiyo akanipa hela yangu. Basi nataka wengine kama hawa baada ya kuona wakubwa. Kalipa iliyobakia sasa nimletee wengine. Ndio hiyo 120,000 aliotoa hiyo.
Miezi mitatu.
Ngoja basi kwanza nimalize. Hiyo 120,000 aliotoa alilipa nusu ile ya wale waliochukua, nusu iliyobaki nimletee mzigo. Tangu siku hiyo maji kule pwani hayatabiriki baba. Mbala mwezi imekuwa kubwa. Nampelekea kitu gani? Yeye anataka bidhaa, mimi napeleka nini?
Na mimi hapo nilisema hivi kusema ukweli wangu kwamba yule kwanza ile anaika wapi?
Kwanza ilivyokonde hana vile hela itoa wapi yule?
Yule inaonekana kabisa
Maisha yake yote anavaa kanzu moja tu ile. Kanzu ilikuwa nyeupe mpaka badika rangi imekuwa rangi ya uzurungi.
Wewe mzee Kasusu usimtetee huyu. Wewe huyu jamaa yako na unamjua. Tabia zake zote unamjua. Wiki hizi hakuwepo.
Ndio.
Na tumeongea mambo mengi kuhusu yeye. Tusimfiche. Huyu mtu mchoyo, ana roho mbaya, huyu mtu mfitini, huyu mtu kuna zile sifa unajua mwenyewe.
Mimi mimi.
Anasema dhuluma au?
Mtu wa dhuluma. Sasa utamdhulumu.
Kwa hiyo na ngoja na wewe wasemi dhuluma.
Hapa sio mimi yani
La kwanza, lakini wewe pia wasemi mchoyo. Hawa wanakunywa alkasusi bila mimi hapa.
Hawanywi.
Ningekuwa mchoyo niwanunulia.
Wewe umemnunulia kila mtu hapa bwana.
Sasa wewe kuanzia leo utakunywa kwa hela yako.
Wewe usimtishie.
Na hela yenyewe huna.
Nipe alkasusi.
Nakimbia mbio hapa akilipa.
Tena ukimnunulia mimi nakufa.
Leta alkasusi.
Na siwezi kumnunulia. Ili wewe usifa mimi sinunui. Na akilipa hiyo mimi natoka mbio.
Najificha
Hapa nakimbia mbio bila kupumzika hapa na Kibaha.
Wewe huyu jamaa yako, lakini nakwambia ukweli, huyu mtu mfitinishi, mchoyo na mdhulumati. Unakumbuka ile story? Nipe mimi bwana. Unakumbuka ile story
Nipe na mimi.
Wewe unalipa.
ya Aliko Castro ile?
Analipa nani?
Nani?
Aliko Castro kwa alitoa chupa 60.
Ah, Aliko Castro sijui nani chupa 60.
Sasa
Ile
Umemjuaje huyo?
huyo bwana yeye alikuwa mlevi sana.
anajua huyu story yake.
Sasa kuna siku moja alikuwa kwa bibi nani Ndombwindo.
Yeah.
Bibi Ndombwindo.
Ndombwindo.
Ndombwindo. Sasa bibi Ndombwindo na wajukuu zake ana tabia kuweka chakula nje. Na yule bwana alikasto chupa 60 akitoka zake huko anaongea Kiingereza. Sio mambo ya pombe. Jealous people never win. Mbele hapo.
Uliposema hiyo jealousy people never win, nimekumbusha Kiingereza cha rasi. Babylon kilingana.
Ile kalamu.
Tuendelee. Maana ndo hapo hapo kila siku Babiloni Babiloni sielewi.
Ndugu yangu anataka kwenda Ulaya. Sasa umenielewa bwana?
Eh.
Sasa pale yule bibi yule aliposikia sasa akasema wanangu ubwabwa huu. Yule akija chupa 60.
Sauti ya nani anasikia? Eh, eh,
Alikukasto huyo.
Mficho wali wetu.
eh.
Akachukua jungu lake anataka kulificha tu. Bwana chupa 60 kafika. Unatoka yeye ubwabwa. Mimi si ubwabwa na maharage. Bibi kadhalilika kwa uchoyo wake.
Sura imemshuka.
Lakini uchoyo ule bibi yule sio peke yake tu, hata na huyu naye mchoyo.
Eh. Wewe.
Bana nimekugeukia.
Sasa huo mfano nimekuuliza wewe. Maana yake mfano unamfiti huyu. Ndio chanzo cha kutoa mfano huo hapo, nikwambia utoe mfano.
Sawa mie ila sawa ila wamekugeukia wewe.
Hebu subiri kwanza. We nani Ufudu?
Naam.
Huyu kakunyima nini mpaka unaongea uchoyo?
Huyu bwana ni rafiki yangu upande zake kuoa. Sawa, nikamfuata bwana huyu. Naomba zangu nini? Naomba kofia. Huyu ana kofia nne kaachwa na marehemu babu yake. Umeelewa? Kofia nne. Huyu bwana akaninyima. Kofia hamna. Kofia hamna, ondoka. Ni wewe naondoka kichwa. Na pale fini ningevaa basi. Ningechukua kofia ningekunja mfuko wa nyuma ningeiweka. Ningewapa kwenye harusi ndo ningeivaa basi. Eh? Si ndo kaichukua kunguru kaichukua kofia yenyewe kaondoka nayo.
Yeye alivaa yeye. Basi sasa nikupe taarifa. Hizo kofia hajapewa urithi wa babu yake wala babake mzazi. Huyu bwana alikuja kuazima kibarakashe mpaka leo hajarejesha kibarakashe changu huyu. Mimi ningekuwa na roho mbaya ningempa huyu.
Wewe. Kweli?
Usijifanye unashangaa wewe ile siku ambayo tumepanda kwenye daladala ukakimbilia nyuma nikalipa mimi. Maana wewe kwenye daladala unakimbilia nyuma.
Yaani siku ambayo utonilipia kwenye gari, mimi nakunywa sumu ya kunguni na kufa hapa.
Unakataa tena.
Huyu.
Na ile anachukua haraka haraka.
Manake hawezi.
Kwa hiyo Fudu unasema sijawahi kukulipia nauli kweli?
Kwanza mimi nashinda kwenye gari yenyewe.
Kwa nafsi yako unakiri.
Ndio. Wewe mchoyo, wewe una roho mbaya.
Asante. Mimi ningekuwa mchoyo, kuna mtu anakula kila siku kwetu. Kila siku. Na sijawahi kumsema, sijawahi kumkataza, wala sijawahi kumfukuza.
Mtaje. Mtaje. Mtaje.
Mimi mtaji wa nini bana?
Mtaje tumjue.
Huo si Uswahili, mimi nataka mambo ya Kiswahili. Mimi nimesema tu.
Wewe ndo Mswahili sasa, wewe ndo Mswahili sasa. Sasa wewe unamsema nani hapa? Hizo ni habari za kishamba hizo. Wewe unatoa habari za huko unazileta hapa, wewe zinakuhusu nini? Sasa tupo kuingia maisha ya watu.
Unatakiwa kucheza.
Mimi nimemtaja mtu.
Wewe umemtaja nani kwani hapa? Eh? Wewe ushaikula kwako, ushaikula kwa wewe ushaikula kwa kina.
Sijawahi baba.
Wewe ushaikula.
Wewe umejihisi.
Wewe ushaikula pale.
Mimi sipajui bwana.
Eti bwana Alkasusi ushaikula kwa kina.
Hamna bado.
Wewe sasa unamsema.
Nimekutaja kwani?
Hata kama unanitaja unamhusu nani wewe unaonyesha mimi kidole moja kwa moja. Kwa mimi sina kuja pale nyumbani kwenu pale.
Kama umejihisi basi ndo wewe.
Eh, sawa ndio mimi nimekula.
Eh.
Sawa ni ushamba ndio nakwambia mwanaume mzima Bwana mimi nakuja pale kwa ajili ya mzazi mwenzangu, kwa ajili ya watoto
Wewe usiniambie mimi mshamba bwana wewe. Wewe usiniambie mimi mshamba, umesikia wewe?
Bana, msigombane mtafika mbali.
wangu bwana. Mimi nasambaza upendo kwenye familia yangu bwana.
Ya.
Ndio, ndio, ndio.
Eh, nakula lazima nile. Wewe kinachokuma kitu gani bwana?
Alafu
Wewe unakula unatafuta wewe.
Wewe eh bwana mimi jamani nitamwagia
Unatafuta wewe. Wewe
basi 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 baba.
nitakumwagia unajua.
Wewe huyu anakuja
usinitishie.
Wewe wewe unanini?
wewe.
Acha mambo acha.
Tulia baba, tulia.
Hata habari zako hapa wewe.
Fadi tulia.
Acha bwana, acha bwana.
Alafu wewe huyu anakuja kula pale kwa mzazi mwenzie.
Habari za kipuuzi nini wewe?
Kumbe
Hata habari zako tu.
Wewe mbona roho mbaya hivyo?
kumbe mkikasika ndivyo mnavyokuaga hivyo.
Fuga fuga ndevu pale afu unataka nani akutukwambia.
Basi baba, basi tuliza munkari baba.
Kipuuzi kabisa.
Wewe unaenda wapi sasa baba?
Wewe ndio ulipe.
Oya.
Wewe lipa hapa wewe.
Oya.
Muone vile.
Sio mlipie sio babake, mlipie.
Ngoja sasa nikuonyesheni kama yule pale na roho mbaya, kulipa halipi. Fudu, kunywa mimi namlipia.
Nisimulie.
Eh?
Kunywa mimi nalipa.
Alafu kumbe akikasika ndio anavyokuwa uso wake.
Nisimulie hiyo.
Ah, ndio hivyo hivyo ndio alivyo tabia yake sio.
Sikuwa najua.
Hata mimi nikilaga pale sio anakunja uso tu muda wote anapita tu. Ah, watu wenyewe sio na roho gani sijui yani.
Alafu yule anaonekana angechelewa kidogo tu
Roho mbaya hizi.
Slope.
angekuwa mchawi.
Ah, yule na wasiwasi.
Lakini majungu sio mazuri bana.
Angechelewa kidogo tu angekuwa mwanga yule.
Majungu sio mazuri.
Alafu kumbe yule ana matege, nilikuwa sijai kumuona unajua.
Majungu kitu gani wewe? Nitakumwagia alkasusi nayo, usilete habari zako wewe.
Basi baba, basi.
Unajua katika maisha ya ukweli ukiwa kama mwanaume huwezi kuwa kama huyu jamaa. Alafu jamaa ipo kama bungo, yaani mwili wako tumejikusanya sehemu moja.